بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وأهله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1447, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuendelea kusoma maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akizungumzia al-imanu bil qadar. Tulieleza katika kikao kilichopita maratibu al-iman bil qadar mpaka tukafikia pale aliposema wal imanu bil qadari ala ma wasafna la yamnahu al-'abda hujjatan ala ma taraka min al-wajibati au fa'ala min al-ma'asi. Kuiamini qadar kwa wasifu aliyoueleza hapo nyuma hakujampa mja hoja ya kuyawacha yale ambao amewajibishiwa yeye kuyatenda au kuyatenda yale aliyokatazwa katika maasi. وعلى هذا فاحتجاجه به باطل من وجوه. Kujengea haya tusema kuwa mja kutoa hoja ya qadar ni batil, bimaana sio sawa kwa mja kufanya makosa kisha akatoa hoja kuwa hili jambo limekadiriwa makosa. Na hii ni kwa njia nyingi tu katika kuwajibu kukosa kwao. Wajhi wa kwanza, al-awwalu qawluhu ta'ala سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. أي سيقول المشركون محتجين بمشيئة الله وقدره على صحة إشراكهم بالله. بمعنى وتسمى وشركين wakiwa watoa hoja juu ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya usawa na usahihi wa shirki yao wanaomshirikisha nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hoja yao wanaotoa. Hoja gani? Law shaa Allahu alla nushrika nahnu wala abauna billahi lama ashrakna bihi. Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angetaka tusimshirikishe sisi wala baba zetu, basi tusingemshirikisha. Umeona, lakini tumemshirikisha sisi kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ametaka hivyo. Mfahamu? Kutumia qadar kwa nini? Ni hujja. Walau shaa Allahu alla nuharrima ma harramnahu ala anfusina lama harramnahu. Na lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angelitaka tusiharamishe vile tulivyojiharamishia sisi nafsi zetu, basi tusingeharamisha sisi, tusingeharamisha. Allah subhanahu wa ta'ala kuwajibu asema kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana, ay wa bimithli hujjatihim ad-dahidha kadhaba alladhina min qablihim birusulihim qailin. Na kwa mfano wa hoja yao hii iliyoanguka kabisa, ndivyo walivyokadhibisha waliokuwa kabla yao mitume wao, wakasema Law shaa Allahu alla nukadhiba bihim lama kadhabna bihim, sisi tumewakadhibisha mitume kwa sababu Allah ndiyo alivyotaka. Lau kama angetaka tusiwakadhibishe tusingewakadhibisha nyinyi. Wastamarru ala hadha at-takdhib hatta dhaqu adhabana alladhi anzalnahu alayhim, wakaendelea kukadhibisha kwao huku mpaka wakaionja adhabu yetu tuliyowateremshia wao. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa adh-dhanna wa in antum illa takhrusun. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, qul ayuha ar-rasul lihaula'i al-mushrikin, sema ewe mtume wangu kuwaambia hao washirikina wanaotoa hoja kama hizo, hal indakum min dalilin yadullu ala anna Allah radiya minkum an tushriku bihi wa an tuhallilu ma harramahu wa tuharrimu ma ahallahu. Waambie ewe mtume hao washirikina, je, muna dalili inayoonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuradhi na nyinyi katika hiyo shirki mnaomfanyia, na yuradhi na nyinyi katika kuhalalisha alivyoviharamisha au kuharamisha alivyovihalalisha? Famujarrad wuqu'u dhalika minkum laysa dalilan ala ridahu ankum, kule nyinyi kufanya kitendo kama hicho si dalili ya kuwa Allah yuko radhi na hicho mnachokifanya. Innakum la tattabi'una fi dhalika illa dhann, hakika nyinyi hamfuati katika hilo mnalolifanya isipokuwa ni dhanna tu. Wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a wama antum illa tukadhibun, na dhanna haisaidii katika uhakika, katika haki dhanna haina chochote, haina nafasi yote katika haki. Na hamkuwa nyinyi isipokuwa mnataka kukadhibisha tu aliyokuja nao mtume wetu alayhi salatu wassalam. قال الشيخ ابن عثيمين ولو كان لهم حجة بالقدر ما أذاقهم الله بأسه، لو كما wana hoja katika qadar hao washirikina basi Allah asingewaadhibu, lakini hakuna hoja katika hilo. Athani, wajhu wa pili katika kuwarudi watu hawa, قوله تعالى رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. رسلا مبشرين ومنذرين، Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume. Kazi kubwa ya mitume wa Allah ni kuwabashiria wale watakaowatii na kuwafuata kheri hapa duniani na kesho akhira, na kuwaonya wale wenye kuwaasi kutokamana na adhabu ya Allah na mateso hapa duniani na kesho akhira. Kwa nini wametumilizwa mitume hawa kubashiria watu na kuwaonya? Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili watu wasije wakawa na hoja baada ya kutumiliziwa mitume. Maadamu mtume ashatumilizwa, kesho mbele ya Allah huna hoja ikiwa hukumfuata na kumtii. Wakana Allahu azizan hakima. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen ولو كان القدر حجة للمخالفين لم تنتفي بإرسال الرسل, ingelikuwa qadar ni hoja kwa hao wanaokhalifu, basi ingelikuwa hoja yao hii ya qadar haianguki kwa kutumilizwa mitume. Maana qadar iko pale pale hata baada ya kutumilizwa mitume. لأن المخالفة بعد إرسالهم واقعة بقدر الله تعالى, sababu hata mikhalafa wanaoifanya kuwakhalifu mitume wao baada ya kutumiliziwa wale mitume, hilo jambo latokea kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, itakubaliwa siku ya kiyama kuwa mtu ameletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala amemkadhibisha mtume aliyetumilizwa kwao, kisha akasema lakini mimi nilikuwa ninakadiriwa hivyo? Kweli itakubaliwa hoja hiyo? La, haikubaliwi hoja hiyo. Niwapeni mfano wa kiakili, mfano wa kiakili wapo hapa duniani. Kwa mfano, mwalimu anayewafundisha wanafunzi wake awajua wale wanafunzi wenye bidii, awajua wale wanafunzi wenye mchezo, na huyu ni mwalimu wa darasani.
Sasa akaleta mtihani katika ile mada anaosomesha. Kisha kabla ya kuwapa wanafunzi mtihani akaandika orodha ya wale wanafunzi, kisha kando yake akaandika huyu atapasi, huyu atafeli, huyu kulingana na anavyojua. Kuna mwanafunzi wajua huyu hayumo wala hana haja ya kusoma, ukaandika amefeli, huyu atafeli huyu. Kisha mtihani ukapewa, wakafanya mtihani wale wanafunzi wakamaliza. Matokeo yalipotokea yakawa ni yale yale vile alivyotarajia yule mwalimu. Kwa wale wenye bidii wakafaulu na wale watu wa mchezo wakafeli. Lakini sasa kwenye ile orodha kaandika tarehe pale kabla ya mtihani. Katika wale wanafunzi wafeli wale, mmoja mtundu kaenda kwenye drawer ya mwalimu akaingoa ile drawer hivi, akifungua akakuta ndani kuna karatasi imeandikwa orodha ya wao majina yao wanafunzi. Kisha yeye ameandikwa akiangalia tarehe kabla ya mtihani kuwa atafeli. Asema mimi mmefeli kwa sababu mwalimu anaandika ninafeli. Ni hoja hiyo? Umfeli kwa ajili ya mchezo kwa sababu mwalimu anaandika umfeli? Kwa ikiwa hiyo si hoja hapa duniani, si hoja kweli, itakuwa hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Si hoja. Kwa akili tu kuzaliwa si hoja. Kwa ndio maana hutoona mshirikina hata mmoja siku ya kiyama akisema nini, mimi nimekadiriwa, naonewa. Hakuna anasema hivyo, hakuna anayesema hivyo, kwa sababu wajua kuwa hoja ishafanya nini, ishasimama juu yao. Tayib, huu ni wajhi wa pili. Athalithu, wajhi wa tatu, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim wal-lafdhu lil-Bukhari عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما منكم من أحد إلا قد كتب مقعده من النار أو من الجنة. Hakuna yeyote kati yenu nyinyi isipokuwa ashaandikiwa tayari sehemu yake ya motoni au peponi. Na mfano huu, ikiwa mwalimu, naambia tena mfano ndio utoa sasa hivi, ikiwa mwalimu aweza kuwajua wanafunzi akatabiri kuwa huyu atafaulu na huyu ataanguka, kef Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yuwajua kila kitu, yuwajua mpaka yale ambayo hayatatokea, lau kama yatatokea yatakuwa vipi. Kwa mtu aweza kusema lakini mbona mmeandikwa? Kwa sababu Allah yuwajua wewe utakuja kufanya nini. Ndio maana tayari ashaandika kuwa wewe utakuja utafanya kadha wa kadha, utakuwa katika watu wa motoni, umeandikwa kwa watu wa motoni. Na yule wa peponi pia Allah yuwamjua mtu ambaye atakuja hapa afanya amali ya watu wa peponi aingie peponi. Allah yuwamjua subhanahu wa ta'ala, ni mjuzi juu ya kila kitu. Kwa kila mmoja wetu ashaandikiwa makazi yake motoni au peponi. Faqala rajulun min alqaum, bwana mmoja katika masahaba akasema, ala nattakilu ya Rasulullah, basi situtegemee hicho kilichoandikwa, tusifanye nini amali yoyote, tuache tu, ikiwa mmeandikiwa peponi peponi, ikiwa mmeandikiwa motoni motoni. Qala la, Mtume sallam akamwambia la, usifanye hivyo, i'malu, fanyeni amali, fakullu muyassarun, kila mmoja atafanyiwa jepesi lile aliloumbiwa. Ikiwa ni katika watu wa peponi atafanyiwa wepesi amali yake ya watu wa peponi, ikiwa ni watu wa motoni kadhalika, ataona mambo yake yamenyoka katika yale mambo maovu anayofanya, kumbe ndio enda motoni. Thumma qaraa fa amma man ata wattaqa al-aya, soma hii aya katika sura al-Layl. Wa fi lafdhin limuslimin fa kullu muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja atafanyiwa wepesi kile ambacho ameumbiwa. Fa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil amal wa naha 'anil ittikali 'ala al-qadari. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha watu wafanye amal na akakataza kuitegemea qadar. Na qadar ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua. Kwa hiyo wewe fanya amal, fanya vitendo. Arabi wajhu wanne, anna Allah ta'ala amara al-'abda wa nahahu. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mja na pia kuna mambo amemkataza. Walam yukallifu illa ma yastati'u, kisha hakumkalifisha katika maamrisho isipokuwa kwa kadri ya vile anavyoweza. Ama katika makatazo amekatazwa moja kwa moja. Katika maamrisho Allah amemwamrisha kwa kadri ya vile atakavyoweza.
Qala Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum. Hii ni katika maamrisho, mcheni Allah kadri ya uwezo wenu. Waqala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sheikh asema walau kana al-'abdu mujbaran 'ala al-fi'li lakana mukallafan bima la yastati'u al-khalas minhu. Lau ingelikuwa mja ametenzwa nguvu na kulazimishwa katika kile kitendo anachokifanya, basi kule kuamrishwa kufanya jambo itakuwa amekalifishwa jambo ambalo haliwezi na hawezi kujinasua nalo, katika maamrisho na katika makatazo. Bimaana lau kama sisi twalazimishwa katika kile tunachokifanya, taib, kwa nini tuamrishwe tukatazwe wakati hatuna budi? Ingelikuwa mwanadamu hana uwezo wa kufanya au kuacha, basi asingeamrishwa la kukatazwa, sababu si uwezo wake. Wa hadha batil, na bila shaka hii ni batil. Walidhalika idha waqa'at minhu al-ma'siyatu bijahlin au nisyanin au ikrahin fala ithma alayhi. Na ndio maana mja akifanya maasi kwa kutojua, hajui kama ni makosa, au kwa kusahau, alikuwa faa swali amesahau kama wakati wa swala ikampita ile swala akasahau binadamu, au akatenzwa nguvu akalazimishwa kufanya jambo la makosa, akalazimishwa au atauawa, akafanya lile jambo, hana dhambi katika hali zote hizi tulizozitaja. Kwa nini? Li'annahu ma'dhurun, kwa sababu ana udhuru hapa. Umefahamu vizuri? Lakini kile alichokifanya kwa khiari yake basi atapatilizwa nacho. Alkhamis, anna qadara Allah ta'ala sirrun maktum. Qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siri iliyofichwa, hakuna anayejua. La yu'lamu bihi illa ba'da wuqu'i al-maqdur, hakuna anayejua kile kilichokadiriwa mpaka kitakapotokea. Kikitokea ndiyo yajua pale. Wa iradatu al-'abdi lima yaf'aluhu sabiqatun ala fi'lihi, na kule mja, ile nia ya mja ya kutaka kufanya jambo hutangulia kile kitendo chake. Mwanzo mtu huwa na nia ya kufanya jambo kisha ndo akalifanya lile jambo, akusudia kufanya jambo kisha ndo akalifanya lile jambo. Fatakunu iradatuhu alfi'la ghayra mabniyatin ala ilmin minhu biqadari llah. Kwa hiyo kule kutaka kwake kufanya kile kitendo hakikujengewa kuwa yuwajua ile qadar Allah aliyoikadiria. La, yeye ataka tu kufanya jambo fulani. Kwa mfano, wacha mimi niende zangu sokoni, kwa nia yake na makusudio yake niende wapi? Sokoni. Kumbe hajui katikati pale atashikwa kabari aibiwe zile pesa alizozibeba maskini kwenda nazo sokoni, ataibiwa pale mbele. Lakini je, yuwajua akienda sokoni itafanyika hivyo? Hajui, mpaka litokee lile jambo ndio yuwajua kuwa hili limekadiriwa. Wa hinaidhin tantafi hujjatuhu bilqadar idh la hujjata lilmar'i fima la ya'lamuhu. Na hapa ndio utaona haiwezekani kwa mja kutoa hoja kwa jambo la qadar, kwa sababu hakuna hoja kwa mtu kwa jambo ambalo halijui. Mfahamu sio? Kwa mfano sasa, aenda kuiba yeye, kwa nia yake aenda kufanya nini? Aenda kuiba. Hawezi kuwa yuenda kuiba kule kisha asema mimi bwana nakadiriwa leo kuiba, kisha aenda kuiba. Wewe unjuaje kama unkadiriwa hivyo? Mfahamu sio? Wewe tayari una nia ya kwenda kufanya lile jambo ovu, ukalifanya lile jambo ovu, kisha wasema mimi nimekadiriwa, lakini tangu na hapo ulikuwa wajua umetia nia kwenda kulifanya lile jambo. Umejuaje kuwa umekadiriwa kulifanya au la? Wacha usilifanye. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo mja hawezi kutoa hoja juu ya qadar wakati ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kabla ya kulifanya lile jambo jiepushe nalo, kisha useme mmekadiriwa nisilifanye lile jambo ovu. Sawa sawa. Lakini kwenda wewe mwenyewe wakusudia kwenda kulifanya lile jambo ovu, kisha baada ya kulifanya usema ninakadiriwa, unjuaje? Kabla ya kulifanya ulijuaje unkadiriwa? Huwezi kujua. Asadis, wajhi wa sita, أننا نرى الإنسان يحرص على ما يلائمه من أمور دنياه حتى يدركه. Sisi tuona kuwa mja huwa na pupa ya kile kinacholingana na matamanio yake Katika mambo ya kidunia mpaka akipate, mpaka akidiriki kile kitu. Kwa mfano ataka degree katika somo fulani, utamwona yuwasoma, afanya bidii, afuata njia mpaka afike katika lile lengo lake analolitaka. Wala yaadilu anhu ila ma la yulaimuhu, wala hawachi kile ambacho chalingana na yeye akafuata kingine kisicholingana na yeye. Kwa mfano huu niliotoa, atakwenda mpaka chuo kikuu achukue degree, kisha alipofika sekondari pale anza kuvutafuta bangi. Sasa utaipata vipi degree ya mvutaji bangi? Wala marungi, mavutaji bangi, masomo haingii tena kichwani. Yule anayetaka ile degree kikweli atafanya nini? Atajishughulisha na masomo yake. Hawezi kuacha ile njia inayompeleka katika kile anachokitaka akafuata njia nyingine. Kisha baada ya kufuata njia nyingine hakupata, thumma yahtaju ala udulihi bilqadar, kisha iwatoa hoja, mimi bwana sikujaliwa kwenda kuipata ile degree. Kwa nini? Ndio maana nikavutafuta bangi pale, nikala marungi, nikafanya, sikujaliwa. Ona, aweza kudai hivyo? La. Falimadha ya'dilu amma yanfa'uhu fi umuri dinihi ila ma yadhurruhu thumma yahtaju bilqadar, mbona katika jambo la dini yake awache kile ambacho kina manfaa na yeye katika mambo ya dini yake, afuate kinachomdhuru, kisha atoa hoja nini? Qadar. Afalaysa sha'nu al-amrayn wahidan, je, haya mambo mawili si jambo lake ni lile lile moja? Dunia yako ulivyoitaka umfuata njia mpaka ukaipata, kwa nini dini yako usifuate njia za sawa sawa mpaka ukaipata? Wa ilayka mithalun yuwadhihu dhalika, atatoa mfano mzuri sana. Sema lau kana baina yaday al-insan tariqani, kwa mfano mtu mbele yake kuna njia panda mbili. Ahaduhuma yantahi bihi ila baladin kulluha fawda wa qatlun wa nahbun wa intihakun lil a'rad wa khawfun wa ju'un. Moja katika zile njia mbili, mwisho wake kule anakokwenda atafika katika nchi ambayo yote haina nidhamu, ni faudha, watu wauana, waibiana, wavunjiana heshima, kuna hofu kule, kuna ndaa. Ambiwa hii hapa njia, kiifuata njia utafika mji mmoja huko kuna balaa zote hizi. Wathani yantahi bihi ila baladin kulluha nidhamun wa amnun mustatibun wa aishun raghidun wa ihtiramun linnufusi wal a'radi wal amwal. Na njia ya pili sasa utaishia katika nchi ambayo ina nidhamu, amani imetulizana kule, maisha mazuri, watu waheshimu nafsi za watu, hawauani ovyo ovyo, waheshimu heshima za watu na mali za watu. Hii njia ukiifuata utaishia katika sehemu hiyo. Fa ayu tariqain yasluk, mfano unaulizwa utafuata njia mbili hizi, utaifuata ipi katika hizi mbili? Ile inayoishia kwenda kuuawa ama hii inayoishia kwenda amani? Bila shaka mtu mwenye akili akishaambiwa hivyo atafuata yenye nini? Yenye usalama, yenye amani. Innahu sayasluku at-tariqa ath-thani alladhi yantahi bihi ila baladi an-nidham wal-amn, atafuata ile njia ya pili ambayo itampeleka yeye katika nchi yenye nidhamu na amani. Na ndio maana utaona hata leo kukitokea vita tu katika nchi, watu wakimbilia wapi? Kwenye nchi zenye amani. Pamoja na kuwa ukiwaambia pale watini viongozi maadamu hawajaamrisha maasi, we mnafiki, we kwenda, ulipwa. Haya, serikali imeanguka. Hakuna amani. Msemaje bwana? Tafuta amani yetu. Kumbe mlikuwa mwajua amani muhimu, eh? Lakini mnjua kuchelewa. Mlipokuwa mwambiwa, mlikuwa maona wale watu wanaowaambia ni wanafiki, wako na viongozi. Wakati hata siku moja hujakwenda wewe kukaa na yule kiongozi ukamuomba wala ukamwambia chochote, ukiona naye njiani, salamu alaykum wa alaykum salam. Hao wanaozungumza hivyo utaona daima kwenye maofisi ya viongozi, wataka maslaha haya, wataka maslaha yale, kisha wakitoka mle ndani wawasimanga, wewe wakataze, uone utakavyotukanwa. Lakini amani ikivunjika tu, ule uongozi ukiondoka, amani ikivunjika, kila mtu akimbilia nchi ya jirani atafuta amani. Si ungeiweka amani kwako?
Baki na amani yako wewe. Kwa nini mpaka ukimbilie nchi ya jirani? Kwa sababu wewe mwenyewe umejiharibia amani yako. Kwa wewe wakimbilia kule kwenye amani, wakimbia pale penye vita, wakimbia pale ambapo hapana nidhamu. Hili ni jambo ambalo kila mwenye akili alifanya. Sasa basi asema innahu sayasluku at-tariqa ath-thani alladhi yantahi bihi ila baladi an-nizam wal-amn, wa la yumkinu li ayyi 'aqilin abadan an yasluka tariqa baladi al-fawda wal-khawf wa yahtaju bil-qadar. Haiwezekani kwa mwenye akili akafuata njia yenye kumpeleka kwenye balaa na vita na kuuana, kisha akasema nini? Qadar, mekadiriwa bana. Mekadiriwa bana. Kwenda wapi? Basi kadiriwa kwenda kule kuibiwa. Waambiwa kichochoro hiki kuna waizi pale mbele, lakini hiki waishia msikitini pale amani kabisa. So, mimi nafikiria hiki kizuri kicha kwenda kwa waizi hiki. Hakuna mwenye akili atasema hivyo. Kila mmoja atafuata yenye amani. Falimadha yasluku fi amri al-akhirati tariqa an-nar duna al-jannati wa yahtaju bil-qadar. Sasa mbona akhira waelekea njia ya motoni kisha uje ulete hoja zako kuwa ni qadar? Mbona uifuate njia ya peponi yenye amani? Mithalun akhar, atoa mfano mwingine pia mzuri waeleweka wazi. Nara almaridha yu'maru bid-dawa'i fayashrabuhu wa nafsuhu la tashtahihi. Tumuona mgonjwa aamrishwa kunywa dawa, ainywe ile dawa na nafsi yake haitamani ile. Nani ambaye wakati na matembe ya dawa eti wala kama chokoleti ama kama maharagwe na chapati, awekiwa panadoli nyingi pale, ana chapati yake yeye achocha tu na panadoli akipiga. Ushamuona mtu huyo? Mwenda wazimu labda. Lakini mwenye akili hawezi kufanya hivyo. Mwenye akili akiwa mgonjwa, ile dawa ainywa tu kwa sababu ni dawa, lakini hata haipendi ile dawa, iwaino kwa sababu yatafuta dawa. Wayunha ani at-ta'ami alladhi yadhurruhu fayatrukuhu wa nafsuhu tashtahihi, na aweza kukatazwa chakula fulani ambacho nafsi yake yatamani, lakini aambiwa kitakudhuru, na akiwacha pamoja na kwa nafsi yake yataka. Kwa mfano, afana Allah wa iyyakum, wenye maradhi ya kisukari aambiwa halwa uruhusiwi kula, na kama kuna kitu cha watoa roho watu sukari wengi, si wote, ni halwa. Akiiona ile halwa, ile nafsi yake atakutoka, lakini nikiila hii itanitesa bwana, achana nayo. Angalia, nafsi yataka, lakini iwawacha. Kwa nini? Kwa sababu ameambiwa ukila hii itakudhuru. Kwa hivyo iwawacha kila ambacho akiona kitafanya nini, kitamdhuru. Kullu dhalika talaban lishifai wassalama, afanya yote haya kutafuta nini? Kutafuta shifa, kutafuta ponyo na usalama. Wala yumkinu an yamtani'a an shurbi ad-dawa'i au ya'kula at-ta'ama alladhi yadhurruhu wa yahtaju bilqadar, na haiwezekani mtu kukataa kunywa dawa au ale chakula kinachomdhuru kisha sema ninakadiriwa. Hakuna mtu yafanye hivyo. Falimadha yatruku al-insanu ma amara Allahu wa rasuluhu au yaf'alu ma naha Allahu wa rasuluhu thumma yahtaju bilqadar. Sasa mbona, kwa nini uwe utawacha ewe mja kile ambacho Allah na mtume wake amekuamrisha, au ukafanya kile ulichokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kisha utoa hoja qadar? Bwana, hakuna hoja hapo. Asabiu, wajhi wa saba, tumalizia أن المحتج بالقدر على ما تركه من الواجبات أو فعله من المعاصي, kwa yule anayetoa hoja ya qadar kwa kile alichokiwacha katika mambo ya wajibu juu yake au kile alichokifanya katika madhambi. Law i'tada alayhi shakhsun fa akhadha malahu au intahaka hurmatahu thumma ihtajja bilqadar, lau kama atakuja mtu atapita mipaka na kumfanyia uadui huyu bwana huyu anayetoa hoja ya qadara, akachukuliwa mali yake, akavunjiwa heshima yake, kisha yule aliyemfanyia hivyo alivyomfuata, bwana vipi, mbona bwana umeiba mali yangu? Amwambia qadar, qadar, umekadiriwa nikuibie. Waqala la talumni fa inna i'tidai kana biqadari llah, sema usinilaumu bwana, mimi ule uadui nilokufanyia ni kwa qadari ya Allah. Lam yaqbal hujjatahu, hawezi kukubali hoja yake mtu kama huyu kabisa.
Ati yeye bwana, qadar bwana, kila kitu yeye qadar, afanya madhambi nakadiriwa hivyo. Mzabe konde konde moja tu, mbona unipiga bwana? Qadar bwana, qadar. Atakubali? Akubali. Mbona ukubali wewe? Mbona dhehebu lako niligura mapema kwa konde moja tu? Ungengoja kwa makonde 10 hivi kisha ndo ukaanza kubadilika. Yuwajua yeye kuwa qadar si hoja. فكيف لا يقبل الاحتجاج بالقدر في اعتداء غيره عليه ويحتج به لنفسه في اعتدائه على حق الله تعالى؟ Vipi yeye hakubali hoja ya qadar kwa yule aliyemfanyia, aliyempitia yeye mipaka akamfanyia uadui yeye, lakini yeye hajitolea hoja ya qadar kwa nafsi yake kwa kupita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuipunja haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tena utatumia hoja hiyo hiyo ambayo waikataa kwa mwenzako? قال ويذكر أن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه رفع إليه سارق استحق القطعة. Yatajwa kisa Umar ibn Khattab alipokuwa khalifa, aliletwa bwana mmoja mwivi ameiba, astahiki kukatwa mkono. Faamara biqat'i yadihi. Umar radhiyallahu anhu alikuwa ni amirul mu'minin, akaamrisha akatwe mkono. Faqala, yule mwizi akasema, mahlan ya amira almu'minin, taratibu ewe amira almu'minin, usifanye haraka. Fa inma saraqtu biqadari Allah, mimi nimeiba kwa qadari ya Allah, sikutaka kwangu. Faqala wa nahnu inma naqta'u biqadari Allah, na sisi pia tukukata mkono kwa qadari ya Allah, kama vile unaiba kwa qadara, na sisi pia tukukata mkono kwa qadari ya Allah. Waleta hoja za kijanja janja kwa Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, hakupiti wajanja kwake. Alikuwa na maneno kwa lastu bil khibbi wala al khibbi yakhda'uni. Unaona, kuna watu wa hadaa hadaa wale, mimi si mmoja wao, lakini huyo mtu wa hadaa hadaa conman hawezi kunidanganya na kunichezea. Wakaja hapa hoja yake nini? Qadar. Kama na sisi pia qadar, tukukata mkono kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kakatwa mkono bwana. Aleta hoja za kijanja janja za kikhurafi khurafi hapa. Hizi hoja za kikhurafi khurafi ndio kuzileta hapa. Na wewe pia wakatwa mkono. Kama vile wewe wasema unaiba kwa qadar, na sisi tukukata mkono kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu almusta'an. Na hivyo ndivyo alivyojibu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala wale wanaodai kutoa hoja katika yale maovu wanayofanya kwa qadar. Insha Allah ta'ala katika kikao kitakachokuja tuzungumzia thamarat al-iman bil qadar, matunda ya kuiamini qadar. Allah akituwezesha biidhnillah tutamalizia na mapote potofu yaliyopinda katika kuamini qadar, tuyazungumzie insha Allah taala ili tumalizie sehemu ya nguzo za iman iwe mbele yetu kwa martabatu thalitha al-ihsan, ambayo insha Allah taala tutakuja kuisoma baada ya kukata darasa kwa ajili ya safari. Tukirudi insha Allah tutaendelea kuanzia hapa. Kwa kesho insha Allah tutajaribu kumalizia al-iman bil qadar ili tusimame sehemu ambayo tuweze kuendelea baadaye idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.